Mseja wa Kikristo.
Vyote nilivyo navyo ulivyonipea, umeni.
Karibuni wapendwa katika podcast nyingine ya Kujua Ministries. Tumefurahi kuwakaribisha kusikiliza kipindi hiki juu ya urafiki halisi wa kibiblia. Sisi hapa tumekuwa tunazungumzia mambo ya useja wa kibiblia. Kwa hiyo kama ulikosa kusikiliza au kuangalia vipindi vyetu vya tatu vya kwanza, tunaomba urudi kutafuta hivyo ili uweze kuangalia na kuelewa mazungumzo yetu ya leo. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na mimi nipo hapa pamoja na wanajopo wenzangu ambao nitawaomba wajitambulishe. Karibuni sana na karibu kujitambulisha kwa watazamaji wetu.
Kwa majina naitwa Monica, nampenda Bwana Yesu, nimeokoka na ninafurahi kuwa hapa siku ya leo.
Amen.
Hamjambo, kwa majina naitwa Zipi. Mimi ni mseja Mkristo na nafurahia kufanya mazungumzo haya sana.
Habari zenu, mko wazima? Mimi naitwa Swila Choka. Mimi ni mseja katika Kristo. Ninashukuru kwamba tumepata fursa hii ya kuweza kuwa pamoja ili tuweze kuzungumzia juu ya urafiki wa kibiblia, na nina furaha kuwa hapa.
Yeah.
Hamjambo, mimi kwa majina naitwa Florence Marenga, nimeokoka nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu na natumai nitajifunza mengi siku ya leo.
Amen. Amen. Karibuni sana. Tumefurahi sana kuwepo pamoja nanyi na kuzungumzia mambo ya useja wa Kikristo, na mambo hayo ni mengi na masuala yao ni mengi. Kwa hiyo leo tunamaliza kama mfululizo wa vipindi vinne. Kwa hiyo tutamaliza kuzungumzia mambo tuliyozungumzia tayari na kuongeza hapo. Kwa hiyo tunatumaini utafurahishwa na kipindi hicho. Na sasa ningependa kumpa Swila nafasi ya kuvunja barafu kwa ajili yetu. Tunahitaji kuvunja barafu leo jioni.
Ndio. Asante. Kivunja barafu changu huwa hakina mambo mengi. Haya, sasa nitaanza hadithi.
Uh-oh.
Hadithi hii ninataka tuitengeneze iwe ya mpangilio wa maana. Sasa mimi nitaanza kama hadithi, wewe utaendeleza mahali nimeachia. Umeelewa?
Aha.
Mpaka tutengeneze, tuko watano, lakini nikianza napatia Florence. Florence akimaliza yaenda kwa Monica ama tuaje kwa Beth, alafu yaja kwa Zipora, alafu Monica. Monica, unahakikisha ile story umemaliza vizuri.
Vizuri.
Lakini kitu cha muhimu, hadithi hiyo lazima nimeitoa kwa Biblia. Kwa hivyo tunaifuatilia kutoka kwa Biblia.
Oh.
Ndio.
Sawa.
Tunajaribu kujikumbusha.
Changamoto.
Tunajaribu kujikumbusha vipengele hadithi katika Biblia yani.
Okay, sasa tutajaribu.
Wakati mmoja pale katika mto wa Yordani, Yesu akiwa anahutubia, anaongea na wale wafuasi
Wafuasi.
Wafuasi.
wake. Alipokuwa anaongea na wale wafuasi wake, kulikuwa wako katika harakati ya kwenda kuvua samaki.
Wanafunzi walikuwa wamekuwa na changamoto nyingi kwa muda hawakuwa wameweza kuvua samaki.
Kwa hiyo Yesu aliwaambia wachukue wavu wao na kuutoa kwa upande moja na kuuweka kwa upande mwingine wa meli.
Au mashua, au sijui mashua.
Mashua.
Asante.
Sijui kama nitakuwa nimeruka sana, lakini kuna mambo yalifanyika hapo katikati. Walikuwa na ni kama walikuwa hawamwamini Yesu. Mbona unatuambia tena turudishe?
Mhm.
Na tumekesha usiku mzima na hatujapata chochote.
Mhm. Mhm.
Lakini hivyo hivyo wakasema, acha tufanye. Wakashusha nyavu zao na wakashika samaki wengi, wakashangaa.
Kikomo.
Ah, but we enjoy.
Kulikuwaje kwa wavu?
But we enjoy.
Samaki walikuwa wachache. Wavu ulikuwa
Samaki walivua samaki nyingi mpaka lile mashua, lile shua lao mashua
Uh-huh. Uh-huh.
The boats.
likajaa.
Sure.
Walivua samaki nyingi mpaka lile shua lao likajaa, ikabidi wameita mashua mengine yaje yawasaidie.
mashua.
Where?
Alafu nafaa umalize hadithi.
Hiyo ni kuvuta barafu.
Oh, mi ndo mwisho. Mi ndo wa mwisho. Sasa wakaizita zile mashua zingine zikakuja zikawasaidia.
Nadhani kwa maoni unaweza kutusahihisha kidogo. Ukijua habari hii utafute kwenye Biblia. Nadhani kwa sehemu tumetoroka mbali.
Kiswahili kitukuzwe.
Ndio.
Kitukuzwe.
Lakini asante sana Swila kwa kutoa changamoto kweli kuvunja barafu yetu ya leo. Tulihitaji hiyo. Kwa hiyo asante sana. Kama tulivyosema, mada wetu wa leo ni wa jioni. Unajua waseja wanafanya kazi na tunahitaji kukutana usiku. Kwa hiyo hawa wamejitolea sana kufika hapa kuacha shughuli zao na majukumu ya nyumbani ili wawepo pamoja nami leo usiku. Kwa hiyo kweli tumechoka na tunacheka sana, kwa hiyo tusamehe kama tukifanya makosa, tusamehe. Lakini mada wa leo ni urafiki wa karibu wa kibiblia. Na sisi tulikaa kwenye Bible study pamoja na wengine kwa kama wiki 7 kujifunza kutoka katika kitabu hiki kinachoitwa Fikra Potofu 7 juu ya Useja, au kwa Kiingereza Seven Myths About Singleness. Na kitabu kimeandikwa na mchungaji Sam Allberry ambaye yeye mwenyewe ni mseja, na yeye kweli ana hekima nyingi na shauri nyingi kwa ajili yetu. Kwa hiyo ukiweza kusoma kitabu hiki siku moja, tungependekeza mufanye hivyo, lakini mawazo yetu yamesemwa sana na mambo tuliyojifunza hapo, pamoja na neno la Mungu, pamoja na hekima ya waseja wetu hapa ambao wanampenda Yesu sana. Kwa hiyo karibuni kusikiliza na tumaini utapata shauri zuri kwa maisha yako. Labda una maswali juu ya maisha yako ya useja. Kwa hiyo labda sisi kidogo kwa sehemu tutaweza kusaidia hapo. Kwa hiyo karibuni sana. Kwanza ningependa kusema waseja hasa wanawake nadhani hukabiliana na masuala mengi magumu hapa Afrika Mashariki. Kweli nilishangaa tulipokaa kwenye hiyo Bible study, kipindi cha Biblia, nilishangaa sana kuwasikiliza na kusikia hata mambo ya utamaduni na fikra potofu za watu wengi katika utamaduni. Na mara nyingi tunaweka utamaduni juu ya neno la Mungu, lakini kweli sisi tunaweka neno la Mungu juu ya tamaduni zote za dunia, kwa sababu ni neno la Mungu muumbaji wetu. Kwa hiyo tunahitaji kumsikiliza na shauri lake katika masuala na mambo yetu yote. Kwa hiyo ningependa kusema tena, waseja, hasa wanawake waseja, naona hukabiliana na masuala mengi magumu hapa Afrika Mashariki. Ndivyo maana tumefanya podcast hii kusaidia hapo. Kwa hiyo nina swali leo kwa kipindi hiki Nitawauliza maswali au tutazungumzia pointi kadhaa kama tano katika podcast hii kuwasaidia ninyi. Kwa hiyo namba moja ni kama pointi zaidi ya swali, labda viwango vyako vimebadilika baada ya muda, hasa baada ya labda kufanya Bible study hii na kitabu hiki. Katika masharti ya urafiki wa kweli, tujulishe kama ni kweli. Kama so umenipata, labda viwango vyako vimebadilika sasa kutokana na kusoma kitabu hiki, kutafakari, kuchunguza mistari fulani, labda fikra zenu zimebadilika sasa. Kwa hiyo tuambie, tujulishe jinsi hata kwa masharti yako ya kuchagua labda urafiki, ya kufikiria urafiki, kumaanisha urafiki katika maisha yenu. Kwa hiyo ni kweli? Tujulishe.
Kwanza mimi naweza anza nikisema kitambo hapo nilikuwa niko mrahisi kukubali urafiki na watu wengi. Kusema kweli, mimi ni mtu napenda kujuana juana na watu wengi kwa wingi. Kwa hivyo unajikuta unatengeneza urafiki ndio, lakini mnapozidi kwenda ule urafiki unakuja kuona kwamba si wa kweli ama si ule urafiki ulitarajia utakuwa. Na hapo nikawa kwa wingi nimeweka kama kusikia kama urafiki kwangu si jambo la rahisi kufanya tena. Ikawa ni ngumu sana baada ya kufuatilia kuangalia marafiki wangu na vile wanavyonitendea ama vile tunavyotendeana. Nikajiambia labda mimi mwenyewe ndio nashughulika, wenzangu hawashughuliki. So nikawa kwa muda mrefu sana nimejifungia, nimeweka kama kizuizi. Lakini hivi juzi juzi tulipoenenda kusoma hiki kitabu na kupata ile wosia wa wenzangu katika ile kipindi ya Useja ambayo tulikuwa tunajadili hichi kitabu, nilijifunza kwamba Mungu ndo anatusaidia, yani tuweze kuwa na hekima ya kuweza kukaa pamoja na hao marafiki. Saa zingine unaweza fikiria huyu amenitendea vibaya, hata mimi mwenyewe nina makosa, manake pia kuna vile pia mimi najichukulia ambavyo haifai. So kwangu mimi imebadilika, na imebadilika kwa uzuri.
Yes.
Ndio ya kwamba naweza chukulia huo urafiki nikaugeuza, hata kama ule rafiki yangu alikuwa ananifanyia mabaya, nikaugeuza uwe wa manufaa. Yeye mwenyewe akikaa chini akifikiria kama alikuwa amenifanyia mabaya, atajifikiria tena aseme enyewe sila yonifikiria tofauti, mimi namfanyia hivi vibaya, lakini yeye bado anajaribu kuwa rafiki yangu, labda nafaa pia mimi nigeuze. Ndio.
Kwa jinsi ulivyo kama umizwa au katika urafiki ulikuwa na hofu ya kujenga tena, ya kufungua moyo wako kwa wengine, yeah.
Ndio, ndio. Moyo wangu, ndio, ndio.
Lakini sasa umeona mabadiliko vizuri.
Ndio. Bado naweza.
Mwingine,
Kwa upande wangu, nataka kusaidiwa na neno intimacy.
ukaribu, right?
Ukaribu.
Ukaribu.
Karibu.
Tulipokuwa tunachambua hicho kitabu, niliweza kutofautisha bali ya ukaribu na urafiki. Ukaribu ni kama urafiki na mapenzi ama hisia, ni vitu tofauti, yaani ni vitu viwili tofauti sana.
Yeah, ni vitu tofauti. Ukaribu na hisia au yeah.
Ukaribu unahusisha mwili. No, sorry. Kiswahili. Ukaribu hauhusishi mwili peke yake, lakini kitambo nilikuwa nadhani ukaribu unahusisha mwili. Kizungu tukisema intimacy au we are intimate, tunasema lakini Iko na maelezo tofauti sana, na kitu niligundua kuwa ni ati nafaa kuwa na urafiki ambao ni wa ukaribu hivi na watu, vile ambavyo mtu akija kwangu na jambo anahisi wepesi, anahisi akiwa na jambo zito anawaza zipi ndo mtu wangu wa karibu naweza mwambia jambo hili, akiwa na shida ananiwaza, tunaweza tatua pamoja.
Karibu.
Kwa hivyo mimi ukaribu sahihi, kulingana na kitabu nimejifunza kuwa na ukaribu na watu na kuweza kupalilia urafiki wa ukaribu na wale ambao wako karibu na mimi. Pia naweza sema kiurafiki, tuseme kiurafiki kabisa, juu tunazungumzia urafiki, nimeweza kujua naweza pata ukaribu kwa urafiki. Na si lazima niwe na, ninaweza tofautanisha, nikija nikipata mpenzi naweza tofautisha sasa ukaribu na mapenzi.
Ndio. Ukaribu na mapenzi ni mambo mawili tofauti, yanaweza kuwa mambo mawili tofauti. Na tunakumbuka nadhani hata kwenye kipindi kingine Flo alitukumbusha juu ya hadithi ya mfano wa Mfalme Daudi na Jonathan. Na hata Daudi alimpenda kuliko wake, lakini si kwa mapenzi, si kimapenzi. Alimpenda sana kwa moyo wake, mioyo yao iliunganika, si ndio? Na tunaweza kuwa na urafiki kama huo, si ndio? Ukaribu pia kama huo na mtu wa jinsia yako, bila mapenzi, bila kitu kibaya, bila sijui kuvunja sheria za Mungu, hapana, lakini ya kujazwa na urafiki kama huo. Mwingine?
Mimi naweza sema awali nilifikiria kuwa mseja ni kukosa ile furaha. Lakini niliposoma hiki kitabu cha Mchungaji Sam kilinipea kuwa kila wakati labda uko kwa ndoa, uko na marafiki, bado furaha iko. Na furaha kamili kwanza tuliambiwa ni inatoka kwa Mungu.
Ndio.
Haitoki kwa binadamu. Kwa maana kila mtu leo unaweza kuwa na huyu rafiki yako, kesho ukampoteza. Lakini Yesu yuko pale milele na milele. Halafu pia niliposoma pia hiki kitabu nilifikiria maybe kuwa usenge unamaanisha huna rafiki wa karibu. Lakini niliposoma mchungaji akatuambia kuna rafiki wa karibu. Na unaweza pata rafiki wa karibu makanisani, wale watakuvuta kusoma neno la Mungu. So niliweza kujua kuwa si lazima niwe na ukaribu ndio niweze kupata, ama ngono hailetwi na ukaribu wa ngono, intimacy.
Yeah.
So ninaweza kupata hiyo ukaribu, sio lazima nifanye ngono.
Yeah.
Ninaweza kupata kwa rafiki yangu maybe Trina, kwa kama vile ile story yenye tumekuwa tukisema kuhusu hiyo Daudi, mapenzi yao na nini.
Yeah.
So ukaribu sio lazima niwe na ukaribu, si lazima nifanye ngono ndio nipate.
Yeah. Yeah.
Naweza kupata bila kufanya tendo la ngono.
Mm-hmm.
Maana najua ngono ni dhambi nje ya ndoa, na mimi kama mseja siruhusiwi kufanya mpaka niwe katika ndoa.
Mm-hmm. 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 Na nadhani kwa wasichana hasa hasa wadogo ambao wanasoma bado, ambao wako kwenye mabweni, ambao wako chuo kikuu, ambao wanajiuliza maswali mengi bado juu ya maisha yao, mara nyingi wanatafuta ukaribu hata katika ngono na jinsia yao, kwa kuwa washoga au mashoga, samahani. Na ushoga, hatuongee kuhusu ushoga. Huo ukaribu sio ushoga, ni ukaribu bila ngono kama ulivyosema. Na kweli tunaweza kuwa karibu sana na mtu wa jinsia yetu.
Mtu ambaye ni Mkristo kama sisi, mtu ambaye anaweza kutujenga na kweli kutoshelezwa na uhusiano wetu bila ngono, bila kitu chochote. Kwa hiyo badala ya kuchanganyikiwa na mambo hayo ukiwa mdogo bado, na kama unasumbuliwa na mambo hayo, mambo hayo uyaache. Huhitaji ngono kuwa na ukaribu na mtu. Huhitaji ngono kushirikiana nao siri zako na mambo mengine. Kwa hiyo Mungu hapendi ushoga na Biblia inasema wazi, lakini tunaongelea jambo tofauti kabisa. Hiyo ya akili, hiyo ya mioyo. Hata nilipata hiyo ya Jonathan. Jonathan alipofariki, Daudi, mfalme Daudi alisema hivyo. Alisema, nimesikitika kwa ajili yako Yonathani, ndugu yangu. Ulikuwa ukinipendeza sana, upendo wako kwangu ulikuwa wa ajabu kupita upendo wa wanawake. Hawakuwa na ushoga kati yao, walikuwa marafiki wa karibu, na tunaongelea urafiki kama huo, na urafiki huo ni ya kiafya na ni nzuri, itatustawishi sisi ili tukue kiroho hata. So labda tusonge mbele kwa swali namba 2, a point au unataka ya karibu.
Pengine naweza sema. Yes. Mimi naweza sema katika kitabu hicho nilichokipokea kama mimi sana ni kwamba naweza kuwa baraka, si kwa wanarika wenzangu ambao pia ni maseja kama mimi, lakini kwa kila mmoja ambaye yuko na mimi.
Mm.
Nakumbuka wakati huo Beth ulitupatia mfano wa rafiki yako ambao wakati ulipokuwa ukifanya huduma upande ule wa Tanzania, kulikuwa na rafiki yako ambaye alikuwa hapa, ni yule mwandani wa karibu mwenye alikuwa anaweza kuangalia mtoto wako, alikuwa anaweza kukusaidia hapa na pale wakati mwingine.
Mm.
So naweza kuwa baraka, naweza kuwa ushuhuda kwa watu wengine. Nina muda wa kuwahudumia ili kuwa hapo wakati wananihitaji. Naweza sema pia kwa kizungu tunasema the mark of missing out ama the thought of missing out. Ni ile kufikiria kwamba
Unakosa kitu fulani.
unakosa kitu fulani. Inaweza kuwa unafikiria hivyo kama mseja, unasema wale waliolewa ama wale ambao wameoa wanapata hili ambalo mimi sipati. Lakini katika ule wakati hapo ambapo Mungu amekupanda kwa wakati huo, kuna mengi unayoweza kufanya kwa ule mwili wa Kristo. Watu wengine wanaweza kunijaza na kuniongoza ili nikiwa wazi na wao wanaweza niongoza na kunijaza ninapojitolea kama mwanarika ambao ni mseja. Okay. Na venye Biblia inasema chuma kinanolewa na chuma. Kwa hivyo ukijitolea pale nje kama mtu mdogo ambaye unawahudumia wengine katika huduma, unajitolea si kwa wanarika peke yake, lakini bali pia kwa familia nyingine, unapata ule mafundisho. Unajua wanasema maisha yanafundisha kuliko ndicho chuo
Kuliko ya elimu au kitu kama hicho.
kuliko yeah. So ukiwa na wale watu maishani mwako wenye unajitolea, unakuwa nao, unawasaidia, si lazima wawe wanarika kama wewe. Naweza sema pale unapokea hilo. Pia unalijenga ule mwili wa Kristo.
Tuingie kwenye pointi ya pili ya swali la pili, nadhani ni swali hii. Awamu yako ya useja inakufundisha nini na urafiki ambao umeweza kupata kupitia safari hii? Umepata swali hili? Umenielewa? Okay, nani anataka kuchangia hapo?
Mimi naweza sema mfano, kabla nikuje kukuta katika hili kundi la wasichana warembo wenye miaka kama yangu, tumetoka makanisa tofauti, tuna miaka tofauti. Nimekuja kugundua kwamba katika hii safari ya kuwa mseja unajifundisha mengi sana kutokana na maisha ya watu wengine. Tunapoketi pale wakati tulikuwa tunazungumza, huyu anatuambia venye story ya hadithi yake, unatuambia hadithi yako. Kwa kweli mimi nilijengwa. Mimi sijawahi kuwa kwenye ndoa, naangalia kukua kwenye ndoa, natarajia maishani mbele niwe kwenye ndoa. Kwa hivyo nilijengeka.
Na pia kupata ile motisha ya kutoka nje kutafuta watu wanaofanana na mimi ama wanaomwabudu. Kwa sababu unaona tukiketi hivi sote, hata ukikutana na mtu pale nje lakini useme jina langu ni Beth na nampenda Yesu, na mimi niseme jina langu ni Monica na nampenda Yesu, tuna kitu kimoja ambacho tunafanana, sote tunampenda Yesu.
Mm-hmm. Tunampenda Yesu.
Kwa hivyo mimi nilipata familia katika kikundi hiki, nimepata marafiki ambao najua wanasimama na mimi nikiwa na changamoto ama wakati mwingine nikiwa hata na jambo zuri ambalo nataka kuzungumzia.
Mm-hmm.
Yani nilipata kama nisema counsel, kwa ushauri wanaotembea na mimi, yani waandani wale wa karibu.
Shauri. Mm-hmm.
Kwa hivyo mimi niseme nimepata kama familia.
Yeah. Mwingine? Ningependa kuchangia hapo. Nakumbuka nadhani ilikuwa sura ya mwisho, sijui, sikumbuki, lakini alipotuambia, alipotuonyesha Biblia inafundisha kwamba sisi sote tutakuwa waseja tena. Hata mimi nitakuwa mseja, na mbinguni hakuna kuoa na kuoana, kuolewa, hakuna. Hatutaona hivyo, sisi sote tutakuwa waseja. Yesu atakuwa bwana harusi yetu sisi wa kanisa. Sisi kwa ujumla tutakuwa bibi harusi yake na tutashirikiana mbinguni pamoja naye, na itakuwa wakati wa raha, sielewi yote, lakini kwa sasa muda wangu wa kuwa na ndoa ni muda mfupi, kulingana na nini karne au si karne, hata sijui jinsi ya kusema kwa Kiswahili, miaka yote ya kimilele ambayo ipo mbele yetu. Kwa hiyo tunahitaji kukumbuka hivyo, tusikae tu na kujuta kwa sababu hatuna ndoa. Bora tutumie muda wetu, si ndio? Kwa kumpendeza Mungu na kujenga urafiki mzuri na kuongea na watu juu ya habari za Yesu Kristo, juu ya Injili. Kwa hiyo tuna mengi ya kufanya hapa sisi sote. Na kama nilivyosema, ndoa zote zitaisha na itakuwa tofauti mbinguni. Kwa hiyo usikate tamaa kama huna ndoa, kwa sababu itakuwa hivyo tutakuwa na ndoa sisi sote na Yesu siku moja. Aya, mwingine anataka kuchangia kwa pointi namba, swali namba 2 au lo, niliona.
Katika hali hii ya useja nimeweza kupata marafiki wa kuhusishana uaminifu na uwazi, na pia urafiki wenye hauna uwivu. Kama ile story ya Daudi na
Yeah.
Jonathan. Tuliona ile urafiki ule katika ile hadithi ilinifunza, ilinipea motisha ya kuwa hakuwa na ile uwivu kuwa hata Daudi atakuwa mfalme. So nimejifunza kuwa niko na marafiki wenye hawana ile uwivu. Akiona ninaweza kufaidika kwa jambo anani encourage. Kama ni kuwa na changamoto ninaweza kumfuata, ama nikuwe nasema ni mambo yangu ya maybe ile success, atakuwa pamoja na mimi nikimuita twende tuka celebrate birthday yangu. So nimejifunza kuwa nimepata rafiki wa wenye hawana wivu. Alafu nyingine nimejua kuwa urafiki mwema hujengwa na upendo wa Mungu. Najua sote kama tunajua neno na tunajua Yesu Mungu alitupenda mpaka akatoa mwana wake afe kwa ajili yetu.
Yeah.
So nimeweza kujua kuwa ninaweza kuwa na rafiki wa aina hiyo
Yeah.
nikiwa katika usinja wangu. Alafu pia niko na muda mwingi wa kuhudumia kanisa ninapongoja kupata mwenzangu.
Mm. Mm. Mm.
So nimejifunza kuwa sijalaniwa kuwa msenja.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ni zawadi kama vile ndoa.
Mm-hmm.
Nikingoja na sifai kungoja niketi niseme dunia imeisha basi mimi ni msenja, Na sina mbele wala nyuma. Hapana, mimi bado ni baraka na kanisa.
Mm-hmm. Amen.
Tunaomba kanisa ichukue wasenga kama watu wowote, tusiwekwe katika tupewe huduma tukaweze kuwa pale, tusiangaliwe kwa zile macho za
Yeah.
Mm.
Yeah.
kwa sababu sisi tunajua neno la Mungu mwenyewe ndo anaweza kutuhukumu.
Yeah.
Mm.
Sisi si wana wakamilifu.
Yeah. Yeah.
Mm.
Yeah.
Kwa hivyo kanisa lituchukue kama watu ambao tuko tayari kuhudumiana
Kabisa, kabisa. Na kitabu hiki kiliongelea hivyo.
na kilionelea hivyo.
Ukweli unasema urafiki pure, urafiki safi, urafiki mtakatifu, tuseme tutafute urafiki wa namna huu, na tunao katika Yesu kwanza. Halafu tunahitaji kujenga urafiki kwa sisi sote binadamu, sisi sote katikati yetu. Na mimi nimebarikiwa na urafiki wenu kweli kabisa. Kwa hiyo nimejifunza mengi kutoka kwenu, kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu hii. Tuingie kwenye namba 3. Je, unafikiri mahusiano bado yana thamani ile ile leo kuhusiana na mazungumzo kuhusu ngono na urafiki wa kweli?
Swali zuri.
Okay, unajibu?
Kwa majibu. Naweza sema ndio na naweza sema saa zingine.
Tuelezee. Nimechanganyikiwa.
Umechanganyikiwa. Sasa it's a yes and sometimes.
Yeah.
Naamini kuna watu huko nje ambao nia zao ni njema, wanataka uhusiano wenye utadumu
Mm. Mm.
Mm.
katika njia ya Kristo.
Mm.
Hawana haraka, wako na
Mhm.
Mm-hmm.
subra, wanataka kufata mikakati ambayo inafaa.
Mhm. Mm. Mm.
Mm-hmm.
Alafu ile pande ya saa zingine unaweza pata mtu, siku hizi watu hawana subra, watu hawapendi
Mm-hmm.
Mm.
watu siku hizi. Mwanzo unapata kuna huko nje kuna sehemu za mitandao ambazo tunaita the swipe culture, kama Tinder vile.
Yeah. Yeah.
Unapata mwanamume akiwa na haja, labda ako na kazi yake anaiabudu, labda anasema alipatiwa character development, sijui nitahitaji, alifunzwa na
Na
Funzwa.
mahali.
ulimwengu.
Sasa unapata anaingia kwa ule mtandao, kitu anataka ni kujitosheleza kimwili.
Mm-hmm.
Kwa hiyo swipe culture, anaingia kama pale Tinder.
Na chap chap. Yeah.
Napo pale Tinder unapata kuna wanawake ambao wako na ule wepesi wa kujipeana kwa sababu ya hela.
Mm.
Sasa mahusiano ndo haya sasa. Kuna mmoja anatafuta hela na kuna mwingine anatafuta kutoshelezwa kimwili. Na pia wanawake kuna wengine wanatafuta kutoshelezwa kimwili na wanapeana pesa. Ndo hapo nasema saa zingine mahusiano yanaweza kosa hiyo thamani.
Mm-hmm.
Lakini mimi nasema yale ambayo ile pande ambayo nasema ndio ni saa zile uko na subra ya kufuata njia, kujuana, kuchumbiana, kwenda kanisani kupata mafunzo, kuwa na ile subra ya kujuana, kujua familia. Hata kama ni miezi miwili mweza oana, unapata ngono ngono tunaambiwa ni zawadi katika ndoa.
Mm-hmm.
Ukisubiri
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
faida yake iko baadaye.
Mm-hmm.
So kwangu mimi nikisema mahusiano bado yana thamani, yana thamani ile ile kwa watu ambao wanathamini mahusiano ya
Mm.
Mm-hmm.
kweli. Watu ambao wako na subra ya kufata zile kanuni ambazo tunajua ndo zinafaa. Kwa hivyo mimi najua kuna mahusiano ya kweli na urafiki wa kweli. Na pia kwa urafiki naweza penda kusema usingoje kupata mchumba awe ndio rafiki yako na awe ndio bwana ama bibi, utakuwa mzigo mkubwa.
Mhm. Mhm.
Mm-hmm.
Ndiyo.
Ni sawa akiwa rafiki yako
Mm.
ni vizuri, lakini pia kuwa na marafiki wengine nje,
Mm.
Mm-hmm.
kwa sababu huwezi fanya mchumba wako ndo rafiki yako ndo mpenzi wako ndo
Mm-hmm.
Mm.
kila kitu. Saa zingine tunasema it's draining, sijui nitasema inachosha, yachosha.
Mm. Yachosha.
Unahitaji kama wanawake unafaa kuwa na wanawake wenzako, mnaongea
Mm.
Yeah.
mambo yenu. Pia yeye anafaa kuwa na wanaume rafiki zake wanaongea.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo usiweke jukumu hilo kwa mtu mmoja, utamchosha.
Na hata mkienda sehemu muende pamoja na wengine, badala ya kudate au kwenda peke yenu kila wakati na kujitenga na wote kama ulivyosema. Nadhani ni wazo zuri sana. Mara nyingi watu wakianza kuchumbiana wanaanza kujitenga pia na marafiki. Sasa, oh, huna muda kwa sababu unapenda huyu na nataka kuwa peke. Na hayo ni hatari kufanya hivyo. Ni bora kuendelea kama ulivyokuwa, kuweka wazi uhusiano wenu, kumwambia mchungaji wako, mama mchungaji au marafiki, ili sijui jinsi ya kusema accountability, lakini ili watu wanaweza accountability sijui kwa Kiswahili kama
Ni kama watu ambao wanawafuatilizia,
okay.
ni kama wanawapatia mwelekezo mwema.
Mwelekeo.
Yeah.
Ukienda hivi vibaya na kurudisha sawa. Mtu ambaye pia unaweza uliza maswali saa zile umekwama akakwambia, hapa naona labda hapa unaweza.
Anakuelekeza, sahihisha labda. Yeah, sijui. Okay, ni jibu zuri. Tumeridhika au kuna mwingine? Tumeridhika. Okay, namba 4. Tunafanya chap chap leo. Namba 4, swali la mwisho. Sasa nataka kupata maoni yenu ya ziada, sawa? Tumezungumza kwa vipindi 4 sasa. Na hiki ni cha 4. Lakini tumezungumzia mengi kuhusu maisha ya kuwa mseja Mkristo. Kwa hiyo labda unataka kuchangia kitu, labda unataka kurudi kwa mada fulani, lakini ningependa kupata maoni yenu ya ziada juu la lolote ambalo unapenda kuongeza tangu kipindi cha kwanza mpaka sasa. Ni kama maneno ya mwisho mwisho tena.
Yeah. Hapo kwa kumalizia, kuna mengi sana tunaweza sema, sote tumejifunza. Mimi haswa nitasema katika useja huu tunasikianga watu huku nje wanasema useja ni rahisi, wengine wanasema useja ni ngumu, lakini hakuna ambayo hapo hatuwezi weka jambo la kamili. Useja ni rahisi ama useja ni ngumu.
Hakuna yenye ni bora kuliko nyingine.
Hakuna bora na nyingine. Hata kwa wanandoa, hata kwa sisi waseja. Kila mmoja wapo ina changamoto zake kulingana na yale tumepitia hata kwa kitabu. Na kwa hivyo tunafaa kujua kwamba hata tunapoishi maisha yetu tunafaa tu kumtumainia Mungu. Ni yeye tuarudi kwake wa kwanza. Yeye ndio kama tutamuita bridegroom, ndio bwana harusi, ndio ni pale kwake ndio tuanzie, ndio tuende huko kwengine.
Bwana harusi.
Kuna inaitwa nini? Kwa Biblia verse inasema, mstari unasema tutafute kwanza ufalme wa Mungu, uso wa Mungu, au mengine yote yatafuatilia baadaye.
Mstari.
Kwa hivyo hiyo ndio tunafaa ikuwe nguzo yetu ya kutuonyesha mwelekeo mwema. Alafu pia kitu kingine ambayo ninataka kuambia waseja wenzangu pale nje, hii sasa ni kwa wale ambao wanatutazama, kwamba mtu anaweza kuambia kuna kiwango fulani ukifika, mtu anakuharakisha, hata anakuambia wewe si miaka yako imeenda. Lakini waseja wenzangu, tumieni muda wenu vizuri, fikiria kabla ufanye upesi, haraka upesi.
Yeah.
Maanake huku nje hata wale wanaofanya hiyo haraka upesi, unaingia katika ndoa unakuta hata miaka haifiki, miezi 3 4, unamsikia mwenzako mambo yaliharibika. Kwa hivyo tujipange, Katika huu useja si ulemavu.
Mm-hmm.
Yeah.
Ndio.
Yeah,
Ndio hiyo ndo nataka yani, ndio hiyo ningependa tu kusema, ndio hayo niko na ndio.
si ulemavu. Mm-hmm. Asante Sue.
Kingine kuongezea, niongezee neno moja, sentensi moja tu. Kuna mchungaji mmoja alisema uchungu wa kulia wakati umeingia katika ndoa ile ambayo ulikuwa hufai kuingia hauwezi
Hauna
linganishwa, samahani, uchungu wa
Mm-hmm.
kumngoja yule ambaye ni wako huwezi linganishwa na ule uchungu ambao utalia ukiingia kwenye ndoa ambayo si.
Mm-hmm.
Sio
Mm-hmm.
Kwa hivyo utalia sana uko ndani kama ukienda kabla wakati wako haujafika.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo unangoja, mngoje Bwana.
sasa
Mm-hmm.
hapo sasa.
Yeah.
Mm-hmm. Mwingine maneno ya mwisho.
Naweza sema hivi. Yesu alikuja duniani kwa mfano wa binadamu. Na vile tunajua, vile Biblia imetuambia ile yenye tumesoma, Yesu alikuwa mseja miaka yake yote,
Yeah. Yeah.
na aliweza kujivumilia na akafanya kazi yake, na si ati kwa hichi kitabu tulisoma haihitaji nguvu zozote. In English unaweza angalia inasema you don't need any superpowers, uhitaji nguvu
Zote za kimaajabu.
Huhitaji nguo za ajabu.
za ajabu kuwa mseja.
Mm-hmm.
Unaweza kuwa mseja ukatulia ukangoja. Sasa tusiseme Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Ndio alikuwa mwana wa Mungu, lakini alikuja katika mwili wa binadamu, mateso yote ya binadamu, furaha zote za binadamu. Kwa hivyo mjitie nguvu na hiyo. Kwa hivyo mjue hahitaji nguvu zozote kuwa mseja.
Mm-hmm.
Ni hivyo tu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kila mtu anaweza jiweka sawa.
Mm-hmm.
Mi naweza sema jamii na hata familia na hata kanisa wasione useja, wasione kuwa ukiwa kwa ndoa ni kama umepata jambo la maana na kudharau wasenja, kwa sababu hata tukiona historia ya Ruth, alikuwa ameolewa lakini alipoteza mume wake, so akakuwa katika hali yetu ya usenja.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo ukiwa kwa ndoa na ukiwa mseja, usidharau mwenye ndoa, usidharau. Hapa katika hili jopa letu ni Beth, hapa ndio ako kwa ndoa.
Amen.
Kwa hivyo haimaanishi ukiwa na ndoa sasa dharau sisi, maanake hata ujui mambo ya Mwenyezi Mungu, kesho yake utakuwa kama sisi.
Mm-hmm.
Hii safari ni ndefu na hatujui, Mungu ndio anajua. Kwa hivyo pia tunaweza sema kuwa kila mahali uko ukuwe na ile uridhika, uridhike katika hali ya kuwa na ndoa na ukiwa hauko.
Mm. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Kabisa, kabisa. Asante, asanteni nini. Ningependa kwanza napenda kufanya tamati kidogo, lakini najua tuna mchezo pia. Labda nitatoa tamati alafu tutafanya mchezo na nitaomba. Sawa. Okay. Kwa hiyo nimeona kwanza jambo ambalo ulisema Zipi kuhusu Yesu. Tusisahau Yesu alikuwa mseja. Hakumwoa mtu yeyote. Na mimi ningependa, na Biblia inatuambia mistari miwili mizuri sana katika kitabu cha Ebrania, na ningependa kuwasomea. Ebrania mlango wa 2 mstari wa 18 inasema, na kwa kuwa mwenyewe, yani Yesu mwenyewe, aliteswa alipojaribiwa. Ye alijaribiwa wakati wa kuwa mwanamume pia hapa duniani kwa mfano wa mwanamume. Alipojaribiwa aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa.
Ana. Mm.
Fikiria hivyo.
Mm.
Yesu anakuelewa. Yesu anatuelewa sisi, si ndio? Na katika Waebrania hapo hapo mlango wa 4 mstari wa 15 inasema hivi: Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye, yani Yesu, bali yeye alijaribiwa sawa sawa, sio tofauti, alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote. Wow. Bila kufanya dhambi.
Mhm.
Na huyo rafiki yako, kama ni rafiki yako, ataweza kuwezesha kupitia hali yoyote. Kwa hiyo utiwe moyo, usikate tamaa. Mungu wako yupo kwa Yesu Kristo, anatamani kukusaidia ukimtegemea, ukimlilia yeye, ukimpenda yeye. Kwa hiyo tumaini lipo kwa sisi sote. Okay, Swila,
Ndio.
nadhani kuna mchezo.
Yes, niko nao mchezo mmoja ulio rahisi, hauna mambo mengi.
Okay. Okay. Oh, haleluya, ni rahisi. Okay.
Mko tayari, hauna
Hauna vikomo.
Ile kuvunja barafu ilinihofisha.
vikomo. Haya, mchezo huu ni wa Biblia. Sote tuna Biblia.
Mm.
Kwa hivyo nitasema, napatiana mfano Swila na Biblia.
Mm. Mhm.
Unasema Swila na Biblia.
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 Alafu nitasema mstari mmoja katika Biblia ambao najua ama naweza usema kwa Kiswahili.
Oh.
Haya basi, haya.
Okay.
Wacha nifanye. Naona mchana leo si rahisi. Haya, mweza sema hata kwa Kiingereza, bora useme.
Kwa Kiswahili.
Bora useme mstari.
No, okay.
Okay.
Nimewakubalia kwa sasa.
So kwa hivyo kila mmoja atasema,
Lakini akiweza kwa Kiswahili bora.
Sasa ni mimi mwenyewe ndo, ni wewe kwa akili yako ndio utachagua nani watakupatia Biblia.
Mm.
oh, alafu anasema.
Sasa mimi nikishasema mstari wangu, nitasema tena Swila na Biblia, Swila na Biblia.
Swila.
Nampa
All right.
ama nampa.
Okay. Okay.
Umeelewa?
Mm.
Labda.
Hizo
Haya, wacha
Utasema mimi sitasema Beth ana Biblia sasa nikishika.
ukishika unasema.
Beth. Oh, sisemi Swila.
Unasema Beth.
Ndio maana nilichanganyikiwa.
Ni wewe sasa uko naye.
Swila ana Biblia.
Ndio maana kila mtu ana Biblia yake. Sasa
Aya. Okay, sasa.
Na first naweza isema tu kwa Kizungu, si ndio? In English.
Waweza sema.
Si ndio unasema alafu mtu atajitafutia.
Lakini yeah, ukisema kwa English labda wasome kwa Kiswahili
Lakini
Watasema
ili eleweke
oh,
ukianza
kwa kama mtazamaji hajui Kizungu vizuri ataweza kuelewa.
ufungue useme kwa aweze kuelewa
Yeah. Kwa hiyo
hivyo tufungue na tusisome.
unaweza kukariri kwa Kizungu halafu kusoma kwa
kwa Kizungu,
Tusome kwa Kiswahili.
Kiswahili.
Ah, sasa kama miwacha basi tutafute mapema.
uitafute useme. Haya.
Kama mimi nataka Psalms.
Okay, Swila ambaye ana Biblia.
Psalms ni Zaburi.
Tuongoze. Yes.
Ama kwa vile Beth ako nayo anaweza tufungulia hapa, inakuwa rahisi.
Oh, ndio. Uiseme kwa Kiswahili.
Tukianza kutafuta.
Okay. Sawa.
Haya.
Sawa.
Haya,
Haya.
Okay.
tuanze alafu.
Yeah.
Nianze. Swila na Biblia.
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 Yohana mstari wa 3:16. Unasema hivi, kwa maana hii Mungu kaupenda ulimwengu huu hata akamtoa mwanake wa kipekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee bali apate uzima wa milele.
Aya.
Swila na Biblia.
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 Nampitishia Florence.
Oh, Florence na Biblia.
Florence na Biblia.
Florence na Biblia.
Florence na Biblia.
Methali 17:7. Rafiki wa kweli huonyesha upendo siku zote.
Okay. Sawa.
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 Amina.
Tena sema.
Florence na Biblia.
Florence na Biblia.
Florence na Biblia.
Florence na Biblia.
Na pea zipe.
Zipi?
Zipi na Biblia.
Zipi na Biblia.
Zipi na Biblia.
Zipi na Biblia.
Psalms 119:11.
I have hidden your word in my heart that I might not sin against you. Inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Oh, haya.
Zipi na Biblia?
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 Monica na Biblia.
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 Monica na
Waibrania 10:24 mpaka 25. Hebrews 10:24 to 25. And let us consider Ni Waibrania.
Waebrania.
And let us consider how we may spur one another on towards love and good deeds. Let us not give up meeting together as some are in the habit of doing, and all the more as we see the days approaching. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Amen.
Monica na Biblia.
Monica na Biblia.
Monica na Biblia.
Monica na Biblia. Beth na Biblia.
Beth na Biblia.
Beth na Biblia.
Beth na Biblia.
Nitajaribu Yohana mlango wa 14 mstari wa 6 inasema, Yesu alisema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Amen.
Amen. Amen.
Wow, asante sana Swila. Ningependa kufunga na maombi, lakini ningependa kushirikiana nanyi mstari wangu wa maisha yangu. Hata nilipokuwa mseja zamani, nilitegemea sana mistari hii miwili katika, well, nitasoma katika Mithali, nitatumia Biblia yenyewe, si kompyuta. Okay, au iPad. Okay. Mithali mlango wa 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Mistari hii ilinisaidia sana nilipokuwa na wasiwasi, nilipokuwa msichana ambaye hakujua kama ningeolewa au ningefanya nini. Sikujua mapenzi ya Mungu maishani mwangu, lakini alinionyesha mistari hii na labda mnaijua tayari, lakini ningependa kuwasomea ili kuwatia moyo katika maisha yenu, kuchukua mistari hii, hata kukariri labda mistari hii. Nilifanya kwa Kizungu, sijui kwa Kiingereza kwa nini wa Tanzania wanaangalia. Lakini inasema hivi, sikilizeni maneno mazuri sana. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Katika, oh, nimeshamaliza, samahani. Lakini tunaona hivyo tukimtegemea yote katika maisha yetu, yeye atatunyoshea mapito yetu. Hakika ni ahadi kutoka katika neno la Mungu, kutoka kwake mbinguni. Kwa hiyo Mungu atakuwezesha, Mungu atakuonyesha mapenzi yake ukimtegemea yeye, si kidogo au kwa nusu ya moyo wako, lakini kwa moyo wako wote ukimtafuta. Kwa hiyo ninawasihi kumtafuta kwa mioyo yenu yote katika maisha yenu. Na yeye kweli, kama ilivyosema kwenye mstari wa 6, katika njia zako zote ukimkiri yeye atanyosha mapito yenu. Kwa hiyo ni ahadi, ninaamini kabisa, ninaliamini neno la Mungu kabisa, na linafaa kwa kila jambo maishani mwetu. Kwa hiyo natumaini umebarikiwa na maneno tulio, shauri letu, mistari tuliotumia, na natumaini Mungu atatumia sehemu katika kitu kimoja au vitu viwili vitatu katika maisha yako kukusaidia kusonga mbele vizuri naye, pamoja naye. Kwa hiyo sasa tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana kwa jinsi unavyotupenda sisi. Upendo wako juu yetu ni kubwa mno. Haina mipaka, haina mwisho, haina mwanzo. Kwa hiyo Mungu, tunajua kwamba unatupenda sisi sana zaidi ya jinsi tunavyoweza kufikiria, lakini Mungu, tunaomba kwa sisi tutaweza kuelewa upendo wako na kuendelea vizuri na wewe na kukutazama wewe, kukuangalia wewe, kukumbuka kwamba Yesu alijaribiwa katika mambo yote bila kufanya dhambi, na yeye ambaye alijaribiwa hivyo ataweza kabisa kamili kutuwezesha sisi kukwepa dhambi katika maisha yetu, kuishi maisha matakatifu mbele yako. Na ndio tutafanya makosa, lakini tunajua tunaweza kukukimbilia tena ili utusamehe sisi na kutuwezesha sisi kuendelea vizuri katika wewe. Kwa hiyo tuwezeshe sisi sote, wasaidie wote waliotazama katika mambo ya maisha yao yasiyo rahisi, katika majanga yao, matatizo yao. Mungu, naomba watakukimbilia wewe na watakutegemea wewe kwa mioyo yao yote, na wasizitegemee akili zao wenyewe, ili wewe utaweza kuwanyoshea mapito yao. Mungu, tunakupenda na tunaomba utulinde sisi katika maisha yetu, na ili sisi tuweze kuangalia mbele yetu kwa siku moja ambayo tutakuwa mbinguni pamoja na wewe, na Yesu atakuwa bwana harusi yetu na sisi tutakuwa bibi harusi yake. Kwa hiyo tunaweka yote mikononi mwako na kuomba ututawale sisi na kutuongoze vizuri. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Amina.
Okay, nadhani Swila ana maneno ya mwisho ya kusema na kichochezi kidogo.
Sina kichochezi, lakini haya basi, tumefika mwisho wa tamati ya kipindi hiki cha kwanza cha podcast ya Mseja wa Kikristo, na ningependa kuwashukuru watazamaji wetu kwa kuchukua fursa hii kuweza kusikiza podcast hii. Tunaomba kwamba ikawe ya manufaa maishani mwenu na iwajenge, mpate mafunzo na muweze kusonga mbele katika Kristo, mkijua kwamba useja ni kipito, unapita ndio uingie kwa upande labda wa ndoa ama vile Mungu amekupangia. Na ningependa kushukuru wanajopo wenzangu, asanteni nyote kwa kuweza kujipa nafasi ya kuweza kuja ili tuweze kujadiliana kuhusu mambo yanayotuhusu. Na hata Beth kuwa nasi pia, tumeshukuru pia. Na kumalizia nitasema imekuwa mazungumzo mazito yaliyo ya nguvu, ya maana, ya kutujenga. Hata tunapoenda huko nje tunao ujasiri wa kuweza kuendelea mbele. Mseja wa Kikristo.
Vyote nilivyo navyo ulivyonipea,